Siha mkoani humo wameiomba serikali kuwapa ruzuku ya pembejeo za kilimo cha umwagiliaji ili waweze kumwagilia mashamba yao, kwani uchache wa mvua umeathiri kilimo cha zao hilo. Na mtazamaji, na huko Mwanza tunaelezwa kuwa wafanyabiashara wa mnada wa Kishiri wilayani Nyamagana mkoani Mwanza wako hatarini kukumbwa na magonjwa mlipuko baada ya eneo hilo kutokuwa na huduma ya vyoo na maji. Mtazamaji, na sasa tugeukie maoni yako ambapo wakulima wa zao la pareto wameiomba serikali kuwapa ruzuku ya pembejeo za kilimo cha umwagiliaji ili waweze kumwagilia mashamba yao, kwani uchache wa mvua umeathiri kilimo cha zao hilo mkoani Kilimanjaro. Tunaanza na Mbaga Charles Kabeja wa Kishinda Geita, serikali inatakiwa kuwasaidia wananchi. Kwa upande wake Elia Martin wa Arusha anasema serikali inatakiwa kuangalia wakulima kwani ndio tegemeo la uchumi wetu. Lakini Esther Tesha anasema serikali ifanye juhudi pale ambapo wakulima hupeleka malalamiko yao na yako na kuweza kuwasaidia. Tuko pamoja mpaka tamati. Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari zetu za kitaifa kwa siku ya leo. Katika duru ya kwanza nchini Ufaransa, thamani ya sarafu ya euro imepanda kwa asilimia 2 huku mauzo ya hisa katika masoko ya bara la Ulaya pia yakinawiri. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Urusi Stanislav Cherchesov amesema bado anasuka kikosi kwa ajili ya mashindano ya kombe la mabara na kombe la dunia, kwani nchi hiyo ndiyo mwenyeji wa michuano hiyo mikubwa ulimwenguni. Kwa upande wa habari za burudani, kundi la sanaa la Denmark linafanya jitihada za kufika mbali zaidi katika maonyesho ya muziki baada ya kutumia vifaa vya muziki ndani ya maji ili kutafuta ladha mpya kwa wapenzi wa muziki. Naam, tutakuletea taarifa habari hapo kesho kuanzia saa 1 dakika 30 jioni. Hadi wakati huo, furahia vipindi vyetu vinavyoendelea. Shukran kwa kutazama TV1 Habari. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hii habari, jina langu ni Godwin Mawanja. Alamsiki.